Chidu TV.
Hebu njoo.
Mimi?
Kwani kuna ubaya? Samahani.
Habari yako?
Mambo?
Poa, za kwako?
Mrembo, nimetokea kukupenda sana. Na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako, sababu nilivyokuona tu nimevutiwa na urembo wako na uzuri wako na kila kitu.
Hivi kaka wewe unayeongea anatoka moyoni au unanitania?
Moyo wangu ulivyopita tu pap pap, moyo wangu umepatwa na gugumizi ambayo siwezi kulielezea. Naomba unielewe. Nipo tayari kukusikiliza. Na ukinipenda mimi, dunia hii utaishi kama mfalme siku zote za uhai wako.
Unajua nyinyi wakaka waongo waongo sana.
Hatuja tofauti, yani tuko tofauti sisi wanaume. Ukisema wakaka wakaka usiniunganishe na wale. Kwa hiyo umeona hii sample kama
Sasa wewe umepita kote huko hujaona wanawake wengine zaidi yangu.
yani tangia nimezaliwa mpaka nimefikia hapa sijaona mwanamke mrembo kama wewe. Na ni mwanamke mzuri, beautiful, beautiful. I'm telling you. Naongea naumia jinsi gani ninavyokupenda wewe mwanamke.
Sasa ni kitu gani ambacho kilichokuvutia kwangu mpaka
Moja, muonekano wako mzuri na uzuri wako na hekima yako. Na ukiangalia mimi sipendi vitoto, napenda wakubwa kubwa kama nyinyi.
Mbona mimi sijakujua wewe unatokea wapi kwanza?
Anyway, mimi natokea hapa hapa Buza.
Unaitwa nani?
Yombo.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Mimi naitwa Asha.
Asha, yule wa mtandaoni. Bwana we. Ni kama Zari hivi. Wewe si mtu maarufu sana wewe.
Ndio.
Utaenjoy sana.
Kweli?
Naomba nikubalie mpenzi wangu.
Hamna shida, nimekubali.
Wewe mwanamke wewe, umenitoa akili wewe mwanamke. Yaani wewe mwanamke wewe. Check. Wewe. Yaani ulivyo unanukia, yani mzuri, mrembo mwanamke.
Kweli?
Nafurahi sana, Mwenyezi Mungu wa mbinguni anafurahi sana kunipa mwanamke kama wewe.
Kama wewe unaongea natoka moyoni. Basi sasa mimi nashukuru kupata mwanaume mzuri kama wewe. Sijawahi kutegea, sija kweli. Basi sawa, sijali. Sijali.
Wewe ni mwanamke mzuri, unanifaa. Come baby.
Ah, nashukuru Mungu.
Come baby, sio mnamshukuru come maana yake uje. Wow. Wewe. Alafu unaonekana mtundu kwenye mapenzi wewe mwanamke wewe.
Ah, kama na kawaida tu mbona.
Mwanamke wangu wewe unaonekana mtundu.
Kweli? Umenijuaje sasa?
Ulivyo ni wao tu hivi. Acha wewe. Hebu geuka, hebu geuka nikuone. Wewe, hebu tikisa hiyo kwanza kidogo. Wewe, tikisa tena. Wewe, yaani wewe ni mwanamke unayenifaa. Ila jitahidi usiniletee mapenzi ya Kihindi.
Kweli eh? Ah, wala usijali, wala usijali, wewe ondoa tu shaka.
Nisikilize mwana, mimi nilipenda nibadilishe nguo mara moja. Angalau tutoke, mazingira sio poa. Unaona unaje? So, haya mazingira yaendane na mimi. Subiri ingia hapo nibadilishe nguo tuondoke.
Basi sawa, naomba simu yako basi ni mara moja nimpigie mama.
Simu nini tena?
Anataka nimwage akanifokee.
Mimi na simu nyingi, sijajua ni simu gani. Mimi na simu nyingi sana.
Sasa hivi.
Basi mimi nabadilisha nguo.
Safishe na chooni huko. So uende tu wache hivyo hivyo.
Niacheni bana, nyinyi mnaongea sana.
Angalia mambo yako ya ovyo ovyo.
Ah.
Nimekuchea. Ona hapo mchafu huko.
Ah.
Vipi tena basi uelewe. Nini shida?
Sema nimemwacha mpenzi wangu hapa.
Mpenzi gani wewe unaomsema?
Mimi nimeingia ndani badilishe nguo niondoke na mpenzi wangu nimtoe hapa.
Yule mwenye ndevu ndevu yule?
Hey.
Hivyo una akili wewe? Hapa ni Yombo hapa. Wewe umeshapigwa vitu vyako ndio hivyo. Hapa ni Yombo. Kwa hiyo wewe kuwa na makini.
Ah, brother, usiniambie upumbavu huo.
Kwa mimi nakutania wewe. Wewe umeibiwa hapa. Wewe si unajifanya mgeni uulizi wa sisi ndio wenyeji tunajua hapa. Umeshaibiwa.
Si yule
Huyo huyo mimi namjua vizuri.
si Asha.
Asha wapi wewe umeibiwa wewe? Kuwa makini, tumia akili.
Eh?
Tumia akili wewe.